Kwamba tutarudi hapa kuzungumza kuelekea wiki ya Nenda kwa Usalama, ambapo tunafahamu kwamba kitaifa kwa mwaka huu wa 2024 inafanyika katika jiji letu la Dodoma. Inafanyika katika jiji letu la Dodoma na ni kuanzia tarehe ya 26 mpaka tarehe 31 mwezi Agasti kwa mwaka huu wa 2024. Na tayari studio tuko naye hapa Michael Deleli, yeye ni kamishna msaidizi wa polisi, mkuu wa kitengo cha elimu na mafunzo kutoka trafiki makao makuu. Karibu sana mkuu.
Ya, asante sana bwana ndugu yangu George, AFM Radio na wasikilizaji wote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Naam. Kazi endelee.
Kazi endelee.
Ya.
Na hakika inaendelea.
Kabisa kabisa.
Karibu sana Afande Michael.
Asante sana.
Tuanze kwa kuzungumza kuhusiana na wiki ya Nenda kwa Usalama. Tunapozungumza kuhusiana na wiki ya Nenda kwa Usalama, ni nini sana sana na tunaangazia hapo, kwa nini tukao na wiki hii ya Nenda kwa Usalama?
Ya, wiki ya Nenda kwa Usalama kwa wasikilizaji wote wanatusikiliza, kwanza wafahamu kwamba wiki ya Nenda kwa Usalama ni wiki ambayo kimsingi ilitengwa kwa ajili ya kuweza kukumbushana mawili matatu katika swala zima la watumiaji wote wa barabara, ambapo wiki hii tunakutana na wadau mbalimbali wa usalama barabarani. Kama unavyofahamu, eneo la matumizi ya barabara ni swala la mtambuka ambalo linagusa idara nyingi za watumiaji wa barabara. Kwa hiyo tukiangalia kwamba katika hii wiki ya Nenda kwa Usalama kutakuwa na discussion mbalimbali ambazo zitafanyika na ambapo itahusisha pia wakuu wa usalama barabarani mikoa yote pamoja na wenye viti wote wa mikoa watakuja katika mkoa huu wa Dodoma ama jiji la Dodoma kwa ajili ya kuadhimisha hii wiki ya Nenda kwa Usalama. Kwa hiyo katika wiki hii mambo mbalimbali yatajadiliwa kuhusiana na swala zima la kuweza kupunguza ajali za barabarani katika nchini kwetu, ambapo tunatambua kwamba ajali za barabarani zipo katika maeneo mbalimbali, ambapo tunajua kwamba vyanzo vya ajali vinagusa watumiaji wa barabara, ambapo tunajua kabisa kwamba katika makosa ya kibinadamu ambayo yanachangiwa na binadamu yako kwa asilimia karibia 75, lakini tuna makosa mengine ambayo yanaweza kachangia ajali za barabarani pamoja na miundombinu barabara. Kwa hiyo pia tutaangalia huko, lakini vile vile miundo nini kama vyombo vya moto vyenyewe, kwamba vyombo vya moto navyo vinaweza vikachangia, na ndio maana katika wiki ya Nenda kwa Usalama kunakuwa na maandalizi makubwa ambayo yanafanyika hususan katika swala la ukaguzi wa vyombo vya moto, kwamba tunapoweza kukagua vyombo vya moto tukabaini kwamba kweli vina sifa ya kuingia barabarani, ndipo pale ambapo tunaweza kupunguza ajali za barabarani. Kwa hiyo haya yote tunaenda kuiangalia kwa mapana, kuyajadili na kuona namna gani kwamba tunaweza tukaondoa ajali za barabarani nchini kwetu.
Umezungumzia uwepo wa wenye viti. Wenye viti wa level gani? Maana tukizungumzia wenye viti, wenye viti ni wengi. Umesema na wenye viti watakuwepo kutoka mikoa yote ya nchi ya Tanzania.
Tumeongelea hii katika maadhimisho haya. Kwanza tufahamu kuna Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambalo linakuwa na wajumbe mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali katika serikali yetu, lakini na wadau wengine ambao pia ni watumiaji wa vyombo vya wamiliki wa vyombo, Taboa, unaona. Lakini vile vile katika mikoa kuna kamati za usalama barabarani ambazo zinakuwa nazo zimeunganisha taasisi zile zile ambazo idara ambazo zinahusika ambao ni wadau wa usalama barabarani. Utakuta wajumbe wamo wa viongozi wa panda pikipiki, viongozi wa madereva wa mabasi, viongozi wa madereva wa daradara, lakini vile vile wapo watu wa bima, watu wapo wa TANROADS ambao wako ni kama wajumbe, lakini LATRA hao ni wajumbe katika kamati za mikoa, lakini hali halisi katika ngazi ya taifa kwamba wajumbe ni wale ambao wengi wao ni wale ambao wanaguswa au kwa namna moja ni sehemu ya watumiaji ama wanaohusika na swala zima la barabara. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wenye viti wanaokuja ni wenye viti wa kamati za usalama barabarani mikoa pamoja na makatibu wao ambao ni maratios.
Okay. Okay.
Aha, asante sana.
Afande Michael, nataka kufahamu hapa, toka tumeanza kuadhimisha wiki hii ya Nenda kwa Usalama, tumekuwa tukiona impact yake.
Yeah, impact ni kubwa, impact ni kubwa, na lakini kitu kimoja tu ambacho ungetambua kwamba kila tukifanya maadhimisho kwamba tunafanya katika mkoa na tunaona mabadiliko kwamba maeneo mengi ambayo tunakuwa tunaenda kunakuwa na mafanikio makubwa, na kama ninavyosema kwamba kila moja katika majadiliano ambayo yanafanyika katika wiki ya Nenda kwa Usalama na elimu ambayo tunaitoa, kuna watu ambao wanaenda katika maeneo yao, wanaporudi wanabadilika katika utendaji wa kikazi, kwa sababu wanakuwa wameelewa mikakati ambayo serikali inataka ifanye nini. Kwa hiyo wanaporudi katika maeneo yao, ina maana kuna mabadiliko makubwa. Lakini katika swala zima la ajali, kama nilivyosema, ni mtambuka. Na ukiangalia kabisa kwamba katika swala zima la elimu nani, katika swala la kupambana na ajali za barabarani, ukiangalia kwamba ukalinganisha labda mwaka jana na mwaka huu, kunakuwa na mabadiliko, ni hasa katika swala zima la watumiaji wa barabara, kwamba ongezeko la vyombo vya moto vinaongezeka. Leo tukiongelea vyombo vya moto takriban milioni 3, ambapo kwa kipindi cha nyuma tulikuwa na milioni 1, lakini kwa kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa na 500,000. Kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa na magari 10. Kwa hiyo yote hayo unaweza ukaona mabadiliko kwamba ongezeko la madereva ni wengi pia, lakini kumbuka barabara zetu hatuziongezi kwa kasi kama inavyoongezeka watumiaji wa barabara.
Mabadiliko, yes. Watumiaji wa barabara.
Kwamba barabara zetu bado ni zile zile, lakini watumiaji wanazidi kuongezeka.
Ni zile zile, yes. Wanazidi kuongezeka day after day.
Unaona?
Yes, yeah.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukasema kwamba mbona ajali labda mwaka huu zinaongezeka zaidi kuliko mwaka jana? Kumbe watumiaji waliokuwa mwaka jana ni wachache kuliko idadi ya mwaka huu.
Mwaka huu. Okay.
Unaona? Lakini vile vile tabia za hawa abiria unaweza ukaligundua pia kwamba tabia ama nini, wale wasafiri ambao tunasema kama abiria, ukiangalia abiria wa miaka ya nyuma na abiria wa sasa ni tofauti. Tofauti yake ni nini? Kwamba abiria wa zamani wengi wao nikuta kwamba either ni mtu tu anaenda ana shida zake anaenda kusalimia. Abiria huyo mara nyingi huwa hana ile haraka sana. Lakini vile vile tulikuwa na wale watu wanaenda likizo. Mtu anaenda likizo basi mapumziko.
Mapumziko.
Lakini leo tuna abiria ambao wengi ni wafanyabiashara ambao wanapenda magari yakimbie kwa spidi.
Sure.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni vichocheo.
Na hata ukifika pale pale stendi wanakuambia tumia gari fulani, lile linatembea zaidi.
Yes, linalotembea zaidi kwa sababu anaona kabisa kwamba ni save muda kwenda na kurudi, niendelee kufanya biashara zangu. Kwa hiyo ina maana anaenda na muda. Kwa hiyo katika hilo sasa, kwa wasafirishaji ambao au madereva ama pamoja na wamiliki nao wakifata maelekezo ya abiria, ndo pale ambapo tunapata changamoto, magari kukimbia sana, na wengine pamoja na kuwekewa vidhibiti mwendo vya kufanya nini, lakini wanajaribu kutempa kwa sababu ya kutaka kukizi mahitaji ya abiria ambaye anataka haraka afike na kurudi. Unaona? Sasa hiyo ni changamoto ambayo tofauti kabisa na kupambana ajali za miaka ya nyuma ambapo watu wao walikuwa wanatembea tu wana mimi nikifika hata siku 3.
Na za sasa hivi.
Nakumbuka tulikuwa na treni ambayo ikakaa hata siku 3 wiki, wala mtu halaumu.
Sure. Siku tatu njia.
Kwa hiyo kamanda, inawezekana hata abiria wenyewe ikawa ni chanzo cha sababisha ajali.
Yes, ndio hicho ambacho nilikuwa nataka sasa kusema kwamba abiria na wenyewe ni tatizo. Ni tatizo. Ukienda kwenye vituo ama vituo vya magari, cha kwanza anachouliza basi lipi linalowahi kufika?
Inawahi kufika.
Unaona? Si swala la kuuliza kwamba basi lipi linaendesha mwendo salama.
Salama.
Unaona? Ndio maana sasa ile kauli mbiu yetu ya mwaka huu, endesha salama ufike salama.
Salama.
Aha, safi sana. Na tunawasaidiaje wananchi, raia, watumiaji wa barabara? Na imekuwa ni changamoto kwenye matumizi ya barabara hususan katika maeneo ya vivuko.
Ya, ni sahihi kabisa kwamba kama tunavyosema kwamba hawa watumiaji wengine, kama madereva wataendesha kwa mwendo unaotakiwa ama kuweza kuheshimu sheria za usalama barabarani katika maeneo ya vivuko, dereva anatakiwa asimame kisha aweze kupita huyu mtembea kwa miguu. Tunasema siku zote kwamba mtembea kwa miguu yeye ndo mfalme wa barabara, kwa maana kwamba yeye anapewa kipaumbele kikubwa cha kwanza yeye kupita kabla ya mtumiaji mwingine yeyote.
Kwa hiyo dereva yeyote anapomuona mtembea kwa miguu anaisogelea tu barabara, cha kwanza ujue kwamba huyo ni mtu ambaye anatakiwa aheshimiwe, kwa maana ya wewe kusimama kwanza, yeye apite, kisha wewe endelee na safari yako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tuelewe na madereva wote wafahamu. Si dereva wa bodaboda, si dereva wa gari bajaji na magari mengine yote, ni lazima tuheshimu vivuko vya watembea kwa miguu.
Afande Michael, vipi kuhusiana na sheria za makosa ya ajali za barabarani? Watu wanasema ni kama hizi traffic case nyepesi zaidi, that's why kumekuwa kuna hizi ongezeko la hizi ajali, wakati mwingine ni za makusudi kabisa au uzembe. Unafikiri kweli sheria zetu ni labda si hazibani hivyo, that's why kumekuwa kuna hii ongezeko?
Ya kwanza tuelewe tu kwamba katika swala zima la kupambana na ajali za barabarani, yapo mambo mengi ambayo yanatakiwa yaweze kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Unaona, si swala la sheria tu. Sheria unaweza ukaiweka ngumu. Kwa mfano ipo sheria ya ubakaji. Lakini bado kuna watu ambao wanabaka.
Bado kuna watu wanabaka. Yes.
Unaona? Kumbe ilitakiwa kuwe na kitu kingine cha ziada, ni elimu, kwamba watu sasa wapewe elimu ya kutosha juu ya madhara ya ubakaji, juu ya madhara ya ajali za barabarani, kwamba isiwe tu kwamba ni sheria. Kwa hiyo ndio maana sasa hata kama jeshi la polisi tunachofanya pia ni kuelimisha watumiaji wote wa barabara, kwanza kujua haki za kila mmoja, kwamba atambue wajibu wake. Akitambua wajibu wake, hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya kupunguza ajali za barabarani. Kwa hiyo tunapoongelea sasa habari ya usalama barabarani, kwamba makundi yapo mengi yanayotumia barabara, unaona, na kila kundi lazima liheshimu na lina sheria yake ya kuzingatia, kwamba kama hajafanya hivyo ina maana anafanya kosa. Kwa mfano leo hii tunaongelea habari ya abiria kufunga mikanda, lakini mpaka sasa hatuna sheria abiria kufunga mikanda.
Kufunga mkanda.
Unaona, bado hapo tunaona kama bado sheria haijakamilika katika namna ya kuweza kumbana, ili kwamba kila mtu awajibike yeye kwa mapungufu yake, kwa sababu tunashuhudia kuona vifo vinakuwa vinaongezeka zaidi pale ambapo abiria kama hajafunga mkanda halafu ajali ikatokea. Unaona, wengi hurushwa kutoka kwenye viti vyao kwenda kutoka nje ama kujibamiza kwenye viti, na matokeo yake wanapata majeraha makubwa ambayo yanapelekea vifo kwa wao kwa sababu ya kutokufunga mikanda. Lakini kama wanafunga mikanda, ina maana vifo vinaweza kupungua sana kwa sababu ya wao kubakia sehemu aliyokaa.
Sawa, Uncle BK, tuko tumekasoro kama dakika 4 hivi.
Kamanda, pengine labda wito wako sasa kwa waendesha vyombo vya moto, lakini pia watumiaji wa barabara na wadau wa wiki ya Nenda kwa Usalama.
Ya kwanza, wananchi kwa ujumla wote wanaomiliki vyombo vya moto ni kuhakikisha vyombo vyao vinakaguliwa, ambapo maelekezo kwamba hii wiki ni sehemu ambayo kila mmoja anaweza akapeleka kwa hiari kukagua chombo chake, lakini zaidi ya hapo, kama atachelewa atashurutishwa, kwa maana hata kama alikuwa na safari yake anaelekea wapi, kama hajakagulisha chombo chake atalazimika kurudi kituoni kwenda kukagulisha, na pale ambapo akikamilisha basi ndo aendelee na safari. Kwa hiyo huo ni usumbufu kwa watu ambao hawatazingatia hilo. Lakini kingine ni swala sasa kwamba hapa tuko makao makuu ya nchi yetu Dodoma, watu tunahitaji uwanja wa Jamhuri uweze kujaa, kwa sababu elimu ya usalama barabarani itatolewa kwa kila namna.
Yeah.
Lakini hata wale wadau welevu ambao kwa namna moja wanaweza kawa na mchango wa kuweza kusaidia serikali yetu kutoa maoni yao, mapendekezo, na wao tunawakaribisha wafike katika uwanja wa Jamhuri, kwa sababu tutakuwa na midahalo mbalimbali ambayo itaendeshwa hapo uwanjani na maeneo mengine ili kuweza kuboresha masuala mazima ya utumiaji wa barabara zetu.
Wa Jamhuri. Hususan. Labda mgeni rasmi anatarajiwa kwa nani katika ufunguzi, maybe hata kufunga?
Ya mgeni rasmi ambapo kwa sasa tuna shali kwa makamu wa rais, Mheshimiwa makamu wa rais Isidori.
Mpango.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo ambaye atafungua maadhimisho hayo, atazindua, na katika kufunga Tunategemea pia atakuwa mgeni mwingine ambaye kwa namna kwa sasa ni mapema kusema, lakini tunategemea pia atakuwa ni wageni wakubwa, viongozi wakubwa kwa ajili ya kuhitimisha hayo maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama.
Ni mapema kwa kusema.
Kwa hiyo kiujumla tu kwamba wananchi mkoa jiji la Dodoma na pembezoni mawilayani waweze kujitokeza na mikoa jirani kuweza kuja kuweza kushiriki hayo maadhimisho.
Oh, yes.
Mambo kuna wadau mbalimbali ambao watakuwepo, kwa sababu si wadau tu wa barabarani, lakini wapo wadau wengine ambao watakuja kuonyesha biashara zao katika namna ambavyo vinaweza kawasaidia na kupata elimu mbalimbali, kujifunza mambo ya msingi. Madereva tunataka, kuna vyuo vya udereva vitakuwepo pale. Kwa hiyo kwa watu ambao wana leseni zao ambazo wanataka kuupgrade pia watakuja waone vyuo ambavyo vinaweza kawapa namna ya kuweza kujifunza, lakini vile vile hata ambao hawana leseni kabisa wafike waweze kujifunza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatafanyika hapo uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu ya usalama barabarani inawafikia kwa kila mmoja. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo ningeweza kusema tu kwamba kwa asubuhi ya leo kwamba watu wajitokeze kwa wingi.
Watajitokeza. Afande, tukiwa tunaelekea kumaliza hapa, zimekasa dakika 3.
Ndio.
Na kaswali kangu kidogo hapa bwana, mimi nataka nikuulize niweze kufahamu.
Yes.
Tumekuwa tukiona ukipita maeneo kama ya majengo sokoni pale, kuna baadhi ya askari waga wanasimama pale, wana hususan kwa bodaboda, kama kuna foleni labda bodaboda hajavaa helmet, wanachomoa zile funguo kwenye eneo za labda za eneo labda yenye msafara au eneo labda kidogo kuna foleni, wanachomoa zile funguo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile ni sawa ile?
Ndio.
Na ni askari wa cheo gani anaruhusiwa kuchukua funguo ya dereva?
Yeah, ukiongelea habari ya utendaji wa askari ama operation kimjumla, kama unavyofahamu, bodaboda kumsimamisha tu hivi simama ni ngumu.
Simama ni ngumu. Yes.
Wakati mwingine wanabidi wajiongeze tu katika namna ya kuweza kumsimamisha kutumia njia hiyo, lakini kimsingi tunashauri hata askari wanapofanya hivyo basi kusilete madhara ambayo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo kimsingi kwamba zoezi mpaka sasa hatujaona malalamiko katika juu ya madhara kwamba amechomoa labda ikatokea ajali ama ikafanya nini, lakini kikubwa tu kwamba tunataka watu wote waheshimu sheria.
Okay. Sheria.
Kila mmoja akiambiwa kwenye msafara kuna msafara wasimame, na si vinginevyo.
Wasimame na si vinginevyo.
Msafara ni kwa ajili ya yes, vaa kofia ngumu.
Vaa kofia ngumu, vaa kofia ngumu. Yes.
Kwa hiyo hilo
Kwa hiyo ni utii wa sheria bila shuruti.
Bila shuruti.
yes, yes. Kwa hiyo ndio.
Huyo ni Afande Michael Deleli.
Yeah.
Yeye ni kamishna msaidizi wa polisi mkuu wa kitengo cha elimu na mafunzo kutoka trafiki makao makuu. Nikwambie tu wiki ya Nenda kwa Usalama inafanyika kitaifa katika jiji letu la Dodoma, uwanja wa Jamhuri pale kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 31 mwezi huu Agosti, na kauli mbiu inasema endesha salama ufike salama. Sisi tukushukuru.
Nashukuru sana mtangazaji.
Nafikiri tutazidi kupeana update hapa namna ambavyo tunaelekea katika wiki ile ya Nenda kwa Usalama, na wiki yenyewe ikifika basi timu ya Amka Tofauti tutakuwa katika viwanja vile vya Jamhuri pale.
Asante sana.
Sisi tukushukuru sana, karibu tena.
Nashukuru sana. Asante sana.
Amka Bakari,
Asante.
Yes.
tunaondoka mzee wangu.
Ya, hatuna la ziada. Tumtakie msikilizaji Jumaa njema, Jumaa karimu. Na tumwambie tu tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa.
Bakari Kiwingu, Uncle BK, mimi naitwa Joe Charles G14. Asante kwa kuwa wote wiki nzima. Tukutakie weekend njema na sio kwa ubaya, endelea kubaki hapa AFM Radio, kazi na dawa nafuata.
Konde Boy.